Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo akiwemo Hamisi Isa Mohamed, amesema kijana huyo katika siku za hivi karibuni kabla ya mauti kumkuta alionekana kama alichanganyikiwa, hali iliyohisiwa kwamba ndio chanzo cha kifo hicho.
Kwa hivyo yeye akaingia asubuhi kama saa 4 hivi, akawa ameingia humo, na dhana za waliokuwepo ndani wakafikiria kwamba amekwenda kulala na ni tabia yake, na kwa sababu ya tatizo lake la kiafya ikawa watu hawataki kumharas, kumwamsha na kufanya chengine chochote. Na kwa sababu wakati mwingine analeta harassment yeye mwenyewe, kwa hivyo ile kulala kwake kwa wengine inakuwa kama kwao ni faraja. Wamefika jioni wakaona mbona mtu muda mrefu hajaamka, wakaamua kugonga mlango, lakini hakupata hisia zozote. Lakini kwa sababu ana tabia kama hizo wasishtuke, wakasema wacha tuendelee kusubiria. Usiku akamgongea ikawa bado. Sasa asubuhi ana ndugu yake ambaye anaishi kijijini huko Kutani, wakamwita akaja hapa alfajiri. Yeye alipofika akagonga naye hakuna hisia yote, akaamua kuvunja mlango. Lakini alipovunja mlango akamshuhudia kwamba tayari amefariki kwa njia hiyo ya kujinyonga. Alifunga kanga, akajifunga na feni. Kwa hivyo moja kwa moja tumeshuhudia katika hali hiyo, na kwa sasa tuko kwenye matayarisho ya mazishi. Kama mimi kama sehemu ya familia, lakini na kwa wazazi wenzangu na kwa jamii kwa ujumla, watu kama hawa ni watu wa kuwachukulia tahadhari sana. Wachukuliwe tahadhari sana. Unaweza kusema kwamba kwani nyinyi hamkuwa na tahadhari? Sisi tulikuwa na tahadhari kubwa, lakini wakati mwingine alikuwa anafanya kama mashambulio ya kutaka kupiga na kunini. Kwa hivyo na sisi tukachukulia ni mambo ya kawaida, amesha, kwa sababu tumeshamfikisha mpaka mental kule Unguja kwa ajili ya kufanya matibabu. Akaenda kule akafanywa matibabu, na watu wa daktari wakasema zaidi ameonekana ameathirika kisaikolojia. Psychological ndio ambayo imekuwa nani. Kwa hivyo alikuwa anahitaji tunasema counseling, kwamba apate ushauri na saha. Kwa hivyo tukawa tumo kwenye kumshauri, tunamliwaza, kwa sababu na mwenyewe hata swala kama hilo la kutaka ajiue afanyeje alikuwa analizungumza wakati mwingine, lakini sisi tulikuwa tunaendelea kumshauri tukiamini kwamba hawezi kufanya hilo tukio. Lakini mwisho wa siku ndio limetokea, hakukuwa na jinsi nyingine yote. Na kwa sababu ya alivyokuwa huwezi kumfuata kila kona, na wakati yumo ndani na amejifungia ndani kwenye chumba cha kulala. Kwa hivyo kukuwa na wasiwasi mkubwa, ukaona kwamba huko anakwenda kufanya nini, na hisia hizo hatukuwa nazo na hazijawahi kutokezea kwa upande wetu kwamba labda kuna mmoja alifikiria hivyo akafanya hivi. Kwa hivyo ushauri wangu na kwamba wagonjwa kama hawa tuwe makini zaidi kuwafuatilia, tuwe makini zaidi kuwalea, tuwe makini zaidi kuwa nao karibu sana.
Na kusema kifo hicho kimeleta huzuni kubwa kwa familia, hasa kwa kuwa alikuwa na mke na watoto watatu.
Mimi nilipigiwa simu tu nikaambiwa njoo kwa dada yako hapa haraka sana. Kwa hiyo nilipokuja nikaona yale matukio, ile mtu kajifunga kanga hivi ananing'inia kwenye feni. Tuna masikitiko tu kwa kweli. Family tumepata msiba mkubwa wa ghafla.
Kabla ya kufa alikuwa na matatizo ya wasiwasi. Kuna kipindi alianguka sehemu ya Machumani. Baada ya kuanguka akapelekwa katika hospitali ya vitongoji, akakaa muda mrefu katika sehemu hiyo, hospitali hiyo. Baadaye akatolewa. Baada ya kutolewa akaletwa nyumbani. Baada ya kuletwa nyumbani akawa yale maradhi bado yanaendelea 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 endelea. Baada ya kuonekana hapo, ilibidi tutafute transfer ya kwenda hospitali nyingine. Kabla ya hapo alipelekwa, alikuwa Kiui. Sasa alipokuwa Kiui akaenda kakaangu, akaenda akamchukua ili kumpeleka hospitali. Alipofika hospitali vipimo vikathibitisha kwamba ana maradhi ya wasiwasi.
Katika tukio hilo, sheha wa shehia ya Wara Masudi Mohamed amesema baada ya kupokea taarifa kutoka kwa majirani wa Mohamed, amechukua hatua ya kuwajulisha ofisi ya wilaya na kituo cha polisi Chake Chake kwa ajili ya hatua nyingine na kuitaka jamii kuacha kujidhuru kama hivyo.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.